السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. يقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa, tuko ndani ya masiku 10 bora katika mwaka mzima. Mtume akisema katika hadithi, ma min ayami, hakuna katika siku, al-amalu salihu, matendo mema, fihinna khairun wa ahabbu ila Allah, ndani yake matendo yakawa yapendekeza zaidi na ni mabora kwa Mwenyezi Mungu, min awaili al-ashru min Dhilhijja, min awaili al-ashri min Dhilhijja, kuliko zile siku mwanzo za siku 10 za mwanzo za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ni siku tukufu sana ambazo kwamba matendo ndani yake yana ubora na yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twafaa kujitolea kiasi tuwezavyo ili kutenda mema katika masiku 10 bora kama haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia masiku haya akisema, walfajri wa layalin ashr, na apa na alfajiri na naapa na masiku 10, kifasirio ya kwamba layalin ashr, al-ashru min Dhilhijja, ni zile siku 10 za mwanzo za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Kwa tuko ndani ya masiku bora na tuko ndani ya miezi mitukufu na tuko sehemu tukufu. Matendo mema na matendo mazuri katika siku kama hizi yapendekeze zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwanadamu afaa kujitolea kufanya mema, kutoa sadaka, kufunga, kuwa na subra katika siku kama hizi, kuwa mvumilivu, yani mengi mema ukawa uko nayo zaidi, kumdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, masiku kama haya ni masiku ambayo kwamba hauwezi kutomtaja Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Huwezi katika masiku kama haya, matukio yatakayokuwa au yaliyokuwa ndani ya siku kama haya ni matukio zaidi ya fungamana na Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo mimi leo ndugu zangu sitaki nikitoe kisa kizima cha Sayyidina Ibrahim alayhi salam, kutoka labda kuzawa, kazi yake aliyoifanya ya da'wa mpaka kufa kwake. Nataka tuzingatie baadhi ya matukio au baadhi aliyoyafanya katika maisha yake ya kiutumi, sisi tuzingatie baadhi ya matukio katika maisha yake. Pamoja na kwamba maisha ya mitume alayhi salatu wassalam ni mazingatio kwa wanadamu wengine, sababu ndani kuna mengi ambayo kwamba mwanadamu afaa kujifunza. Leo ndugu zangu, maudhui yangu ya leo yawe mazingatio katika kisa cha Nabiyullahi Ibrahim. Mazingatio katika kisa cha Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Nini twazingatia katika kisa chake? Twafaidika na nini na twapata mazingatio gani katika kisa cha Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam? Qur'ani kwanza yatuambia laqad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu. Saidina Ibrahim ni kielelezo chema pamoja na alokuwa nao kipindi chake. Kwa ufupi, Qur'ani yatuambia ya kwamba ukitaka role model, basi hakuna role model mzuri kama Saidina Ibrahim alayhi salam. Ndio ukiisoma sira ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tuambiwa kabla ya kuletewa wahi alikuwa akifanya ibada, kana yataabadu ala dini jaddihi Ibrahim, alikuwa akifanya ibada za babu yake Ibrahim. Ule mfumo na ndiye alokuwa nayo Ibrahim ndiyo mfumo aliokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kuja kutumilizwa kwake kufikia miaka 40. Kwa ndugu zangu, bali Qur'ani pia yatuambia millata abikum Ibrahim, mila ya baba yenu Ibrahim, sababu ndio mila tukufu na ndiyo mila bora zaidi katika mila ziliyopo. Ukitaka kufuata mila safi, mila nzuri, fuata mila ya Saidina Ibrahim alayhi salam. Qur'ani ikatuambia tena, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Qur'ani ikimsifu Saidina Ibrahim alayhi salam ya kwamba alikuwa ni umma mnyenyekevu, aliata kila kibaya akafuata kila kizuri, hakuwa katika washirikina. Sasa Qur'ani tayari yatupa baadhi ya mazingatio ya kwamba Saidina Ibrahim alayhi salam ni kielelezo chema. Saidina Ibrahim alayhi salam alikuwa ni mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Ibrahim alayhi salam hakumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake mazima. Utaona kwamba kuna mengi mazuri ambayo kwamba ameyakusanya Saidina Ibrahim alayhi salam. Nimeorodhesha mambo matano muhimu ambayo kwamba ningependa mimi niyazingatie na nyinyi wenzangu pia muyazingatie, na yoyote ambaye kwamba ataupata ujumbe huu aweze kuyazingatia mambo kama haya ambayo kwamba yapatikaniwa katika maisha ya Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Jambo la kwanza ambalo kwamba twazingatia katika kisa cha Saidina Ibrahim ni kwamba ad-da'wa. Saidina Ibrahim alifanya kazi ya da'wa, kazi ya kuwalingania watu kuacha ibada zilizostahiki kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Na hii ni kazi wenye kusema wasema ya kwamba falwajibu ala kulli muslimin, ni lazima kwa kila Muislamu an yad'uwa ila Allahi azza wa jalla, awe atalingania watu kumwendea Mola subhanahu wa ta'ala, fi kulli waqtin wa fi kulli makan, katika kila nyakati na katika kila sehemu. Matendo yako, maisha yako, namna unavyoishi na watu, iwe ni da'wa kwa watu wengine wasiokuwa Waislamu waathirike na Uislamu, sababu ndiyo misingi na ndiyo maisha waliokuwa nao mitume. Bali Saidina Ibrahim mazingatio ni kwamba alifanya da'wa maisha yake mazima, wa bishatta turuqi wal wasail, na kwa njia tofauti tofauti na kwa njia tofauti tofauti mtu atumie katika kufanya da'wa na kuwalingania watu kuuendea Uislamu na kuingia ndani ya dini kama hii. Saidina Ibrahim da'wa aliyokuwa nayo ilikuwa ni da'wa nyingi sana, na alitumia njia nyingi sana katika da'wa yake. Tuambiwa miongoni mwa sira aliyokuwa nazo, mienendo yake aliyokuwa nayo ilikuwa akikaa katika chakula hufungua mlango wake wazi, kisha akawaambia wanaopita au majirani kwamba hawezi kula chakula peke yake, apenda wakati wa kula awe na mwenza wake katika kula kwake.
Utaona kwamba kuna mazingatio da'wa yake kumlingania mwingine, si tu kumwambia Uislamu ni mzuri kisha wewe mwenyewe uko mbali na Uislamu. Yafaa unapomlingania mtu katika Uislamu auone ule Uislamu katika maisha yako. Leo sisi tuwaambia watu Uislamu ni dini ya haki. Taban Uislamu ni dini ya haki, Uislamu ni dini ya sawa, lakini je, ule usawa wa Uislamu, ile haki ya Uislamu yaonekanwa kwako? Ipo kwako? Tuambiwa kuna kijana mmoja alipatana na msichana katika moja ya university, akampenda, na yule msichana alikuwa si Muislamu. Baada ya kupendana naye msichana yule, yule bwana akamwambia kwamba mimi ni Muislamu na siwezi kuoa asiyekuwa Muislamu mpaka awe Muislamu. Kwa nakuomba basi badilisha dini ili tuweze kuoana sababu tupendana. Yule msichana akamwambia, mimi sijakataa, lakini nakuomba niletee vitabu vya Uislamu nianze kuusoma ili nikiingia kwenye Uislamu tayari nina ilmu kuhusiana na dini kama hiyo. Yule bwana akaenda nyumbani akakusanya vitabu vya sala, vitabu vya kila aina ya mambo ya Uislamu, akamletea yule msichana. Yule msichana akianza kuvisoma vitabu, kadri siku zinavyokwenda, wakati ya vitwalii na kuvisoma vitabu vile, akaanza kumtukia yule kijana mpaka kuvimaliza vitabu akamkataa kabisa, akamwambia bwana, mimi naona hatuwezi kuishi mimi na wewe. Lakini cha kusikitisha yule msichana au kizuri ni kwamba alislimu. Baada ya kuslimu akamkataa yule kijana, mimi siwezi, sikutaki tena, acha nitafute mtu mwingine anioe, lakini sio wewe. Kwa nini? Asema naam, Uislamu nilouona ndani ya vitabu nilousoma sio ambao kwamba nauona kwako. Ina maana wewe uko mbali sana dini yako ya Kiislamu. Sasa wacha mimi niwe Muislamu kulingana na nilivyousoma, siutaki Uislamu ambao kwamba nimeuona kwako. Wewe hunifai kwa mume. Kama Uislamu ni huu, wewe uko mbali sana huu Uislamu ambao kwamba hapa umeelezwa. Kwa hiyo ndugu zangu, alwajibu ala kulli muslimin an yad'u ila Allah, ni lazima kwa kila Muislamu awe atawalingania watu kumwendea kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona mbali na kuwa ni kazi aliyoifanya Saidina Ibrahim, bali ilikuwa ni kazi ya kila mitume walioletwa ulimwenguni kuwalingania watu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimsoma Saidina Yusuf alayhi salam katika suratu Yusuf, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, sema hii ndiyo ndia yangu nalingania watu kumwendea Mwenyezi Mungu, ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Saidina Yusuf, utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sura ayazungumza maneno kama haya. Bali Qur'ani sisi imetupa mpaka na ndia za kuwaita watu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Zile ndia, methodology. Mara nyingine inawezekana ikawa kitu unachokitaka watu wakifanya ni cha haki, lakini ndia unazozitumia ndio ikawa ni ndia za batil. Watu wakakosa kuitambua haki kwa ndia ulizozitumia sio za haki. Qur'ani yatuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, lingania watu kwenda kwa Mola lakini kwa mawaidha na kwa hikma mzuri. Hikma na kwa mawaidha mzuri, wajadilhum billati hiya ahsan. Na ikitokea dharura ya kutaka kujadiliana na wasio kwa Waislamu, jadilianeni nao kwa njia mzuri zaidi, sababu aweza asokuwa Muislamu akamtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu wewe ndio ulompelekea yeye kumtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Qur'ani ikatukataza haswa, msiwatukane wale ambao kwamba wanamuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, si watukane, kwa sababu mnapowatukana wao wanaabudu kisichokuwa Mungu, fayasubbullaha adwan bighairi ilm, watakuja kumtukana Mwenyezi Mungu kwa uadui bila ya kujua. Lakini kilichowapelekea wao kumtukana Mola Subhanahu wa Ta'ala ni wewe ulipoanza kuwatukania wanachokiabudu, ndio wao wakaona hawana cha kuregesha ila nkukutukania wewe unayemwabudu. Sandia ndugu zangu ambazo kwamba twazitumia katika kuwaita watu kwenye Uislamu ni zipi? Ndia gani ambayo kwamba waitumia? Wewe ni baba mwenye nyumba, una nyumba yako ina rumu karibu 10 au 12 au. Wakati Umeweka wale wapangaji, labda ndani kuna Waislamu na ndani kuna ambao kwamba sio Waislamu. Ule wakati wa kudai kodi yako, ni ndia gani waitumia ambayo kwamba itamathiri mpangaji wako ambaye kwamba si Muislamu, aone kwamba huyu Muislamu maisha yake ndiyo maisha mimi pia nayahitajia niishi. Wewe ni bosi, una wafanyikazi kadhaa katika kampuni yako au katika sehemu, ndia gani wazitumia wewe katika kuamiliana na kutangamana na wale wafanyikazi wako wasiokuwa Waislamu? Pengine vipi waishi nao mpaka waone kwamba hii huduma tupewayo na huyu bosi Muislamu, hii ndiyo dini ya haki. Wewe mume ndani ya nyumba yako wafaishi na mfanyikazi ambaye kwamba si Muislamu, waishi naye vipi mpaka aathirike na Uislamu? Na yoyote kati yetu, wale ambao kwamba waamiliana nao wasiokuwa Waislamu, waishi nao vipi mpaka wafikie mahali waanze kuathirika na dini yako? Ndugu zangu, twafaa sisi kuwalingania watu katika haki kama namna Ibrahim alayhi salam alivyokuwa akiwalingania watu katika haki, na kama namna mitume wengine pia walivyokuwa wakiwalingania watu kuiendea haki, lakini kwa njia nzuri, kwa lugha nzuri, kwa namna ambayo kwamba wao wenyewe wataona kwamba hichi tuambiwacho ni cha haki na chafaa kufuatwa. Kwa hiyo zingatio la kwanza, ndugu zangu, twapata ya kwamba Saidina Ibrahim alayhi salam alikuwa akifanya da'wa katika maisha yake, na hili ni jambo twafaa tupate kulizingatia kwa makini na kwa amani, ili tulifanyie kazi katika maisha yetu. Lakini pamoja na yote, wa maa dhalik, pamoja na kwamba tutawalingania watu katika dini ya haki, yajibu ala da'i, yafaa kwa kila mwenye kuwalingania watu kumwendea Mola, ay ya'lama anna alhidaya, ajue kwamba ule uongofu biyadillah, uko katika milki ya Mola subhanahu wa ta'ala wahdahu, peke yake. Na Qur'ani ikasema laisa alayka hudahum, wewe huna namna ya kuwaongoza hawa, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba humuongoza amtakaye. Hii ni katika zile tulizozungumzia katika khutba za nyuma, sampuli za uongofu. Kuna ile hidayatul bayani wal irshad, kuwabainishia watu haki, kuwaeleza watu. Kisha kuna hidayatut tawfiq, hidaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aafikie wakati wabainishia watu, wakati wawaeleza watu, watu waingie katika da'wa ile na wakubali kile ambacho kwamba wewe wawapelekea. Jambo la pili, ndugu zangu, katika mazingatio ambayo kwamba yapatikanio kwa Saidina Ibrahim alayhi salam, as-sabru ala al-masaibi wa tahammulul adha, mtu kuwa mvumilivu katika matatizo na kubeba maudhiko ya waliomzunguka. Saidina Ibrahim aliweza kuvumilia, alikuwa na subra ya jamaa zake, ya familia yake, bali mpaka subra kwa babake. Wa idh qala Ibrahimu liabihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Ibrahim alipomwambia babake Azar, hivi babangu wewe watwaa masanamu kwamba ndiyo Mola, wawaabudu masanamu? Mbabake huyu, lakini akaweza kuvumilia, akaweza kuwa na subra. Mara nyingine yawezekana ukawa una faida katika familia yako, lakini wa kwanza ambao kwamba hawatoiona faida hiyo wakawa ni hao hao familia yako. Lazima uwe na subra katika hilo. Ikawa kuna njia wataka watu wapite, jamani tufanyeni hivi ndio tutafaulu, lakini family ikawa hawajaliona wala hawajalizingatia lile. Kuwa na subra katika hilo. Wafanya da'wa, kuna uwezekano kazi yako ikawa watu hawaitaki wala hawaipendi. Nawezekana jamaa zako za karibu ndio ambao kwamba wakakupiga vita katika maisha yako. Ndugu zangu, kinachohitajika kama sura Ibrahim alivyokuwa na subra katika da'wa yake, na sisi pia twafaa tuwe na subra katika maisha yetu ya da'wa na katika maisha mazima kwa jumla. Saidina Ibrahim amefikia mahali mpaka kutupa motoni, watu wakaona huyu ni wa kuchomwa. Alisema hasbunallahu wa ni'mal wakil, toshelezo letu ni Mwenyezi Mungu na neema ya wakili ni yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Moto ukawa ni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ndugu zangu, yawezekana wewe katika jamii unaoishi watu wakutamania kufa, Watu wa kutamania kuharibikiwa, watu wa kutamania wewe uishi maisha mabaya. Lakini kila ukiishi kuwa na subra, tambua kwamba hasbunallahu wa ni'mal wakil. Toshelezo lako liwe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakili wako awe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aweza mtu akawa hana shughuli katika maisha yako ela kukutilia fitna kwa bosi wako au kukutilia fitna mahali unapopata riziki, akawa hana kazi nyingine zaidi ya hiyo, kwenda kupeleka tu udaku, kuzungumza, kuleta ile tashwihu sum'a, kukuharibu jina, uonekane hufai. Katika hali hiyo, ndugu yangu, jipambe na subra, jipambe na uvumilivu, na amini kwamba hasbunallahu wa ni'mal wakil, toshelezo ni Mwenyezi Mungu peke yake, ndiye ambaye kwamba atasimama na wewe katika haki ambayo kwamba umesimama. Wangapi wampoteza kazi zao kwa sababu ya fitna za wafanyikazi wenzao? Wangapi wampoteza wake zao kwa sababu ya fitna za jamaa zao? Wangapi wamechukiwa na jamii yao kwa sababu ya jamii yenyewe baadhi iliyotia fitna kati yao? Kinachohitajika ndugu zangu, zingatia subra katika maisha yako, uwe nayo, kwa sababu ukikosa subra hutoweza kuishi na watu, hutoweza kuamiliana na jamii. Lazima ujipambe na kitendo cha kuwa mvumilivu. Aweza yule rafiki yako wa dhati ndiye ambaye kwamba ataanza kuwa ni adui yako mkubwa katika maisha yako. Yule mtu ambaye kwamba hukumdhania katika maisha kwamba atakuja kubadilikia, ndio akaja akabadilikia akawa ni adui mkubwa katika maisha yako. Yule mke ambaye kwamba ulimtamania kheri na muishi vizuri, ndiye ambaye kwamba akawa yuakana maadui zako kupiga wewe vita. Pokelewa historia moja zamani kwamba kulikuwa na tabibu. Yule tabibu alikuwa, wanavyoeleza, hupandisha majini yeye. Mgonjwa akija hupandisha, kama sura matabibu wanavyojulikanwa. Sasa akipandisha yeye huwa hajui. Yule mtu atakayekuja ni mgonjwa, yeye ataanza kueleza dawa anazofaa kutumia, nini afaa kufanya, na kama ile tiba haiwezi, kile kilichopanda kama jini ama nini, atamwambia kwamba haya maradhi huyawezi, yaache. Sasa mkewe ndiye mwenye kusikiza, mkewe husikiza, kisha yule bwana akishatulia sasa humuuliza, nilipopandisha nimesema nini? Yule mke humwambia, bwana amekwambia huyu dawa fulani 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 ukatwae, utamfanyia hivi na hivi atapoa. Sasa watu wakataka kumuua yule tabibu kwa wivu tu, namna anavyowafaa na kuwasaidia, lakini watu ikawapanda wivu na ikawapanda chuki, wakasema huyu tufaa tumuue, hatufai hapa mtaani. Sasa tumie njia gani? Tumtumieni mkewe. Ehe, mkewe vipi? Si yeye ndiye ambaye kwamba humwambia yaweza kutibu ama hawezi kutibu. Sasa tumsubirie siku ankuja mgonjwa ana jini baya, kisha lile jini labda likipanda kwa ule mume, akikataa ile kazi, bana, hii kazi usifanye, si atashuka yeye? Akishashuka mwambie mkewe kwamba ile siku ambayo mumeo atakataa kwamba kazi haiwezi ifanya, akishashukisha mwambie hii kazi una ambao waweza kuifanya, tumia dawa hii na hii na hii. Sasa akaja mgonjwa siku hiyo, kumbe ile jini ni jini baya, jini la kuua. Alipokuja kupandisha mume, ile jini lake likaeleza kwamba hii kazi siwezi kuifanya mimi, tafuta mtu mwingine. Alipokuja kushukisha sasa, ameshashuka yuko vizuri, akamuuliza mkewe, naam, niambie ansemaje alopanda? Ankwambia bana, kazi waiweza, utafanya hivi na hivi na hivi. Na yeye huamini anachoambiwa na mke wake, kumbe mke ashapewa senti. Basi yule bwana akamtwaa akaenda naye mpaka baharini, akamfanya matibabu, akamtoa jini, akalitupa baharini. Kulitupa mara ona lile jini la regea. Akamwambia mke wake, mke wangu umeniua, hii kazi jini imeikataa, wewe umeniambia kwamba yawezekana. Ona yule yurudi yoja kuniua mimi sasa, huyu mgonjwa ashasema, mimi ndo naja kufa. Na ndio ikawa ndio sababu ya yule bwana kufa na utabibu kuondoka nao elimu aliyokuwa nao ya tabibu. Ndugu zangu, aweze ni rafiki yako wa karibu ndiye akawa ndo sababu yako ya kufa kwako. Awezekana mtu uliomwamini ndiye ambaye kwamba akawa sababu yeye kuangamia. Yote kwa yote, subra katika maisha yatakikanwa. Uwe na subra, uwe mvumilivu, haswa katika maisha ya kazi ya da'wa. Wewe ni ustadhi mahali, wewe ni imamu mahali, yafaa uwe na uvumilivu sana, kwa sababu wanaokupiga vita ni wengi kuliko wanaokuunga mkono. Wengi watakupiga vita, wengi watakusumbua, lakini kuwa na subra. Mtume alifukuzwa na jamaa zake ndani ya Makka. Aliyompinga wa kwanza ni Abu Lahab, ammi yake.
Kwa hiyo usishangae katika kazi hii ukaona kwamba anayekupinga ni yule jamaa yako ya karibu. Ndiyo mienendo ya watu wema walivyokuwa, hawakukubaliwa na jamaa zao. Subra, zingatio la pili. Ndugu zangu, zingatio la tatu katika kisa cha Ibrahim, alhijratu fi sabilillah, watu kugura katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kugura, si lazima maisha yako ya mazuri Kiembeni, si lazima, na usilazimishe uzuri wa maisha yako iwe ni hapa hapa Kenya. Yawezekana Mwenyezi Mungu riziki yako ameiweka mbali sana, ni wewe ndio hujaamua kuifuata mahali ilipo. Wangapi na wangapi waliokuwa wakiishi hapa na maisha yao yako katika dhiki, siku walipoamua acha nitafute visa angalau nitafute nchi niende, akafungukiwa na maisha. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke milioni mahali, lakini yeye hajaamua zile sababu kuzifuata na kuziendea. Hijra yatakikanwa sana, na hakuna mtu mtukufu yoyote katika maisha isipokuwa amefanya hijra. Saidina Adam amefanya hijra, ametoka zake mbinguni amekuja ardhini. Saidina Isa naye pia amefanya hijra kutoka mbinguni amekwenda, kutoka ardhini akaenda zake mbinguni. Mara nyingine hijra inafikia mahali mtu, mahali pana fitna nyingi, mahali pana shida, pana balaa, ikafikia mahali usalama wako ni kuondoka. Sio kwamba huwezi kufanya kazi, sio kwamba labda huna stakabadhi za kukufanya ufanye hiyo kazi, lakini mahali umefikia usalama wako ni kuondoka. Mtume alayhi salatu wassalam amekaa mji wa Makka. Alipoanza da'wa yake tu akaanza kupigwa vita, na wale masahaba waliokuwa ni madhaifu wakawa wanapigwa sana, wengine kuuawa. Ilikuwa hakuna namna ila mtume agure. Mtume anaweza Taif, amefika Taif apigwa vita vile vile mpaka nyayo zimejaa damu, imbidi agure tena, akaenda zake wapi? Madinatul Munawwara. Masahaba wamegura mpaka wamefika Ethiopia. Nini yote mahali ukiona pashaingia shida, na ile shida yapelekea mahali wewe kuangamia, kwa sababu kuna uwezekano mtu anayetaka uangamie akakutilia fitna kwa bosi, akiona imeshindikana aweza kuendea kwa mganga, akakutupia jini, akakufanyia uchawi, akakutia uwazimu, ukawa ni imam, mara waonekana mtaani wazunguka. Ukiona imefikia mahali pa hatari, mtu mwenyewe aligura, na wewe pia gura, acha kazi. Jamani, nimejaribu kuifanya hii kazi, tupaimarishe hii sehemu angalau itoe natija na itoe product nzuri, lakini kwa hali ilipofikia lazima nigure, lazima niondoke, sababu nisipoondoka kuna madhara mbele yaja. Hijra fi sabilillah. Falwajibu ala almuslim, inachofaa kwa muislamu an yuhajir, afaa agure muislamu, lakini agure lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Min ardhi lkufri wa ardhi lfitani, kutoka kwenye ardhi za ukafiri au kutoka kwenye ardhi za fitna, ila ardhin ukhra, mpaka kuziende ardhi nyingine. Toka kwenye ardhi iliyoko ina fitna, toka kwenye nyumba iliyoko haina amani, ondoka nenda sehemu nyingine. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Qur'ani yatuambia ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana sana, bureni. Ukiona maisha ya kuendea ikiembeni, tafuta mji mwingine ukaishi. Ukiona mke huyu hakufai, tafuta mke mwingine uishi naye. Ukiona mume huyu yakusumbua, omba Mungu kwa mume mwingine. Hivi ndivyo maisha yalivyo. Hayakuandikwa kwamba kwa mtu fulani maalumu kwake ndiyo saada ipo, au mji fulani maalumu. Hapana. Ukiona mji huu haukueleweki, tafuta mji mwingine uishi. Ukiona kazi hii haiendi, tafuta kazi nyingine ufanye. Hijra yatakikana katika kila hali za maisha yetu, sababu mitume wenyewe pia wamefanya hijra. Saidina Ibrahim alayhi salam qad hajar, aligura min biladi Babil, alitoka zake Babil fi al-Iraq, katika Iraq, ila al-ardhi al-muqaddasa, amekuja mpaka Makka Saidina Ibrahim. Wa ila Misra, ameenda mpaka Misri Saidina Ibrahim. Thumma ada ila ardhi al-muqaddasa, kisha akarudi tena katika ardhi alizoziendea. Saidina Ibrahim amezunguka tena kwa mguu, si kipindi ambacho kwamba labda kuna magari, kuna ndege, kuna mapikipiki. Hapana, kwa mguu. Ardhi hii ametoka Babil, ameenda zake Iraq, amekwenda kule, amekwenda huku. Nini atafutacho ndugu zangu? Leo tukimtaja Ibrahim tusema ndiye baba wa imani, lakini alikuwa na sifa ya hijra. Amegura hapa, ameenda pale, na amegurisha pia familia yake. Mara ameondosha mtoto wake na mkeo amepeleka sehemu, Mara ameondosha hapo amepeleka pale. Nini yote ndugu zangu, hijra ina faida katika maisha yetu sisi, si kimaisha tu ya kutafuta senti, wala si kimaisha ya Uislamu. Da'wa yako sio mahali pamoja. Ukiona hayaendi, tafuta mahali kwingine uende, usilazimishe mahali. Nakumbuka moja kati ya madaris Kilifi, kulikuwa na bwana alikuja, mashallah, akaimarisha ile madrasa, akaitengeza. Madrasa ilikuwa imeshuka, akaja akaimarisha. Kando kando jamaa ambao kwamba huja kwake kuja kuomba msaada, bwana, nimekuja mwanangu amefukuzwa skuli, shika pesa ya fees. Bwana alikuwa na senti zake. Nimekuja ndugu yangu sina chakula, shika pesa kale. Ajaribu kuwaunganisha wale watu wawe kitu kimoja na tushikane kupeleka gurudumu la msikiti na madrasa na kila kitu. Wamekaa watu, yule bwana alikuwa ni mweupe. Mara jamaa wameenda kwa polisi, wasema yule bwana ni terrorist. Kaja akashikwa mara kwanza, pelekwa mahali akifuatiliwa, si terrorist chochote, hata hahusiani. Akarejea kazini kwake, zimemtoka milioni 2.5. Amekaa baada ya muda akaja akashikwa tena, mara ampelekwa huku mara huku. Mwisho yule bwana asema alipofika ofisi moja kati ya ofisi za kiserikali ameshikwa, mmoja akaamua kumwambia ukweli, akamwambia ndugu yangu, sikiza, wewe bwana huna kesi, huna shida yoyote, lakini tatizo liopo, huo mtaa unaoishi watu hawakutaki, na wale ambao kwamba hawakutaki ni watu wenye nguvu. Ndio maana waingizwa kwenye hizi kesi kesi, mara terrorist mara nini, ili kazi uifanyao usifanye. Mimi nakuomba kwa amani, rejea ulikotoka, kwa sababu leo umeletwa, juzi uletwa kwa milioni 2.5, leo umeletwa milioni 3 zimekutoka, kesho kutwa hatujui utapelekwa wapi. Wakishindwa hawa watu kukuleta kwenye serikali, mwisho watakumaliza wao wenyewe, ondoka. Yule bwana aliata madrasa na msikiti akarudi alikotoka. Mpaka ninavyokuambia madrasa ilikuwa ni kubwa, imekuwa imeshuka, na watu huwa hawaoni ile athari kwamba huyu akiondoka kutaharibika. Wao tu furaha yao ni kwamba wasikuone pale mahali, kuwe kutaharibika, kuwe kutatengezeka, muhimu wewe hauko. Hijra ifanye katika maisha. Meweka mahali biashara umeona haiendelei, kaiweke kwingine. Meweka mahali kitu unaona hakileti faida, kiweke kwingine, kwa sababu hijra kwenye Uislamu, hijra ipo. Saidina Isa amefukuzwa sehemu zao, Saidina Yusuf amefukuzwa akatupwa na ndugu zake, amefanya hijra, ima amefanyishwa au amefanya, lakini ametoka Kanaani akaenda zake mpaka Masri. Almuhimu ndugu zangu, zingatio Saidina Ibrahim la tatu, tunaona kwamba hijra ni jambo ambalo kwamba amelifanya na likaleta faida katika maisha yake. Jambo la nne ndugu zangu, sidqu tawakkuli ala Allahi ma'a al-akhdhi bil asbab, kumtegemea Mwenyezi Mungu kikweli pamoja na kutoa na sababu. Yaani fanya kazi, nenda mbio, lakini kuwa tegemeo lako si kazi yako, tegemeo lako si mkeo, tegemeo lako si bosi wako, tegemeo lako liwe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-tawakkul, sidqu at-tawakkul. Saidina Ibrahim aambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtupe mwanawe Ismail na mamake Hajir. Amewatoa, amewapeleka kwenye ardhi hazina mmea, hazina maji, amemtupa kule, akaondoka. Wakati watoto wenda zao, mkewe na Saidina Ismail wanakwenda katika ile ardhi ambayo Mwenyezi Mungu liyuqimu sala, Mwenyezi Mungu wale kule wendako waangalau wasimamishe sala. Al-akhdhu bil asbab nini? Saidina Nana Hajir alikuwa yuamini kwamba mume wangu ni mtume, hawezi kutuleta huku ardhi ambayo kwamba haina maji, haina chakula, haina mazao, isipokuwa ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sisi twaitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, twamtegemea yeye. Lakini Mama Hajir hakuenda akakaa mahali akasubiri mana na salwa zishuke, hapana. Alimweka mwanawe Ismail chini, kisha akawa yuwazunguka baina Safa wal Marwa atafuta maji na chakula. Wakati yatambua kwamba tumeletwa huku na amri ya Mwenyezi Mungu, huyu bwana hajatutupa, amefuata amri. Lakini tawakkul ipo, al-akhdhu bil asbab, akawa yuwazunguka baina Safa wal Marwa mara saba, yuenda huku Safa akiangalia kuna msafara, mara arudi zake Marwa angalie kuna msafara, angalau umsaidie kwa maji au chakula. Ndio tuambiwa inna Safa wal Marwa min sha'airillah faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima.
Safa na Marwa ni katika matangazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umeenda umra, umeenda haji, lazima uzunguke kwenye milima miwili kama hii. Wa kwanza aliyekimbia hapa Mama Hajar alayha salam, amtafutia mwanawe Ismail maji. Ghafla asikia kilio cha mwanawe kimenyamaza, fikra za mwambia labda mwanangu amekufa kwa kiu. Akifika muona Ismail guu lake akikereza pale chini, maji yashuka, sababu walikuwa juu mabondeni, maji yateremka chini. Akafika akaiambia maji, Zamzama ayuhal ma, kusanyikana mahali pamoja, kusanyikana mahali pamoja. Maji yale yakaitwa ni maji ya Zamzam. Asili yake alikuwa Mama Hajar amtafutia mwanawe Ismail maji, akamba ma'u zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam ni kwa nia utakayotia. Kitia nia njema wakati una maji ya Zamzam, Mwenyezi Mungu atakupa. Yule mmoja sasa, nimekunywa maji ya Zamzam. Sayyidina Shafi asema sharibtu ma'a zamzama li thalath, nimekunywa maji ya Zamzam kwa nia tatu mimi. Lirami, kwanza nilitia nia ya Rabbi na maji ya Zamzam niweze kulenga, nikiwa shabaha ile nalenga, ikawa sikosi mimi nikilenga. Na kuna maji ya Zamzam mimi kwa lengo la ilmu, ili nipate ilmu. Akawaambia watu fahakadha kama taraunani, hivi ndivyo mnavyoniona, kama niko nayo ndio niko nayo. Kisha nimekunywa maji ya Zamzam kwa ajili ya pepo, natarajia kwa Mwenyezi Mungu niipate pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sidqu tawakkuli ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu kikweli, ma'al akhdhi bil asbab, pamoja na kumtegemea lakini jitume. Usitegemee kule kujituma kwako, tegemea kupitia kujituma kwako Mwenyezi Mungu atakuteremshia yake ambayo kwamba amekupangia. Nimalizie jambo la mwisho ndugu zangu, ingawa nimeorodhesha mambo saba, lakini kwa muda ambao kwamba umetuacha tumalize jambo moja la mwisho. Man taraka shay'an lillahi, Saidina Ibrahim tupata mazingatio ya kwamba yoyote mwenye kuata chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, awadhahu Allahu khairan minhu, Mwenyezi Mungu humletea bora kuliko kile alichokiacha kwa ajili yake. Jambo lolote utakaloliacha lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuletea badali bora kuliko kile ambacho kwamba umekiacha kwa ajili yake. Falama atazalahum wama ya'buduna min duni llahi wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Qur'ani yatuambia alipoyaata Saidina Ibrahim yale ambayo kwamba walikuwa wakiabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, tulimpa hiba, tulimpa zawadi ya Ishaq, Yaqub, na wote tukawafanya ni mitume. Ndio Mtume alikaa na masahaba akauliza, hebu niambieni, mwamjua Al-Karim Ibnul Karim Ibnul Karim? Mwamjua mtukufu, kijana wa mtukufu, mjukuu wa mtukufu? Akasema hatumjui. Akawaambia innahu Yusuf ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim. Ni Yusuf, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, babake ni Yaqub, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, babake ni Ishaq, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, babake ni Ibrahim, pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Silsila yao yote ilikuwa ni mitume. Yaliyafanya hayo Saidina Ibrahim, alipata kuipata chaini ya mtoto kuwa mtume, mjukuu kuwa mtume, kitukuu kuwa mtume, kwa sababu aliacha kila kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola akampa badali njema kuliko ile. Usiate kitu kwa sababu watu, ata kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuko ndani ya siku bora, tuko ndani ya siku tukufu, tukithirisheni ibada, tukithirisheni kufanya mema, tukithirisheni kufanya mambo mazuri katika masiku matukufu kama haya, kwa sababu malipo yake pia huwa ni matukufu zaidi katika masiku matukufu kama haya. Na tupate mazingatio makubwa kwa yale ambayo kwamba aliyafanya Saidina Ibrahim katika maisha yake, sisi tujipambe nayo katika maisha yetu ili tupate utukufu kama walivyokuwa nao hao watu watukufu katika maisha yao. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.